Naitwa Leketet na Sanangurur alikuwa hapo mingi, na hiyo ingine inaitwa nini, Kejara Kisikongo, hiyo imeisha. Hiyo miti mingi imeisha. Na hiyo ilikuwa wakati hiyo ilikuwa matunda, ilikuwa inajaza kwa hii Malaka hii yote hiyo miti, lakini hiyo miti imeisha. Morijoi imeisha, Lorien imeisha. Sasa wanyama ambayo ile ambayo zamani ilikuwa kwa hapa ndovu. Ndovu wakati hiyo ilikuwa tunaona kwa pande ya Isiolo, area hii wakati hiyo hakuna ndovu, lakini wanyama wengine iko kama hii swara nyekundu, swara nyeupe na mbuni na pundamilia. Sasa hiyo ndio wakati hiyo ilikuwa mingi. Sasa wakati hiyo sasa hata hiyo mbuni ilikuwa imepotea, napata tu kwa shamba. Hata hiyo swara imekuwa kidogo sana area hii. Pundamilia tena unapata tu kwa shamba ile ya wasungu. Hata ile kijaro hiyo sirwa naitwa nini? Kusirwa. Wakati hata hiyo wanyama wengine naitwa sirwai ilikuwa hapa, lakini wakati huo sasa hakuna.
Vile kwa group tunapata faida mzuri. Kwa ajili vile hizo members niko naye, niko na members 34. Sasa vile niko na hizo members 34, yani ile kitu benefit ile watu wamechanga ndio nawekea mzuri, alafu baada ya mwaka naenda kutolea. Sasa natolea mzuri. Sasa tuseme at least kama mimi vile nimevunjika, mapato ya hiyo group ndio tunatumia. Mtu akipata accident kidogo, sasa tunachangia, ambaye ile kitu tumechanga ndio tunatoa kuenda kupeleka yeye mahali, tuseme sasa kama hospitali. Sasa baada ya hapo sisi hakuna kazi ingine, yani ile kazi tunafanya ni hii kazi tu ya loading, ambaye tunaenda kuweka lori mchanga. Tukishaweka, yani ile kitu unakatwa, unakuja pale kwa ofisi unatoa shilingi kama shilingi 100 unajiwekea. Sasa hiyo kitu baada ya mwaka ingine ndio hiyo kiingia hiyo mwaka ingine, sasa ile kitu tumechanga tunatoa hiyo.
One of the main economic activity that especially the youth are indulging in is sand harvesting. You see, like this truck is all the way from Nyeri, is coming here to collect sand. So, and this sand is collected in a manner that is not sustained. You see these plants fall, coming down as a result of unchecked scooping of sand from these ephemeral water courses or dry riverbeds. When they scoop sand without taking into consideration the route, the riverbanks collapse, and the vegetation along the banks of these rivers, which is at times one of our dry season grazing areas along the banks of these rivers. When the other places are dry, goats and cows come and forage along the banks. So we've seen these unchecked or unmanaged scooping of sand bringing a lot of problems. Water is disappearing, gullies are enlarging as a result of people scooping sand without proper consideration of the impact that this sale of sand is bringing to this community. So one of the ways that this community is doing to mitigate the impact of unchecked or unsustained sand harvesting is actually putting up sand dams like the one I'm sitting on, and also building of gabions upstreams to check the surface runoff. Another thing is actually we are trying to tell the youth who are the main actors in the sand business to involve themselves in other alternative economic activities, like doing some small businesses in the center, and also going to school to make sure that because most of the guys who fetch sand or who scoop sand are school dropouts, Form 4 leavers who never got an opportunity To advance their education. So if men, most of them, get support to go through the education system up to colleges, they will not come back and do this business. So that is one way the community is trying to reduce the number of people indulging in this business of selling sand. It's actually mining, and even when you see where people do quarry, a lot of environmental degradation comes up, and the same is replicated here. We see people scooping sand everywhere. So that's one of the major problems that we are facing, that these guys who are doing this business, they need proper training, proper education on how they can sustainably continue with the business of sand without actually impacting negatively on our environment.